Kupitia hii video utaenda ujue makadirio ya gharama za leseni ya udereva. Lakini kuwa na leseni ya udereva ni miongoni mwa vitu muhimu sana, kwa sababu kuna fursa zinaweza kukupita kwa kukosa tu leseni ya udereva. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuziangalia video zetu, tafadhali naomba usubscribe, lakini usisahau kushare video hii na ndugu zako, marafiki na majirani. Kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kabisa, ni lazima awe na cheti cha basic driving, na maanisha mafunzo ya awali ya udereva ambayo ni lazima awe ameyapata kwenye chuo chochote kinachotambuliwa na serikali. Inaweza ikawa private ambayo imesajiliwa na serikali, au anaweza akaenda VETA akapata kozi ya mafunzo ya awali ya udereva, yani basic driving. Bei yake ya kupata hii kozi inakuwa inachezea kuanzia 150,000 mpaka 300,000. Kwa kawaida ada ya leseni ni kuanzia shilingi 70,000, lakini ukisha ilipa hiyo 70,000, hiyo leseni yako itadumu, itakaa miaka 3. Kwa hiyo miaka 3 ikiisha, kwa hiyo 70,000 yako ita expire. Kwa hiyo ada ya leseni inaanzia 70,000. Lakini kuna zile leseni ya muda, mara nyingi lena anakuwa anapewa hii leseni ya muda, bei yake inaanzia shilingi 10,000. Sasa kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kufuatilia leseni, ushauri wangu, weka budget ya kuanzia 450,000 mpaka 500,000. Hii itakusaidia kupunguza zile changamoto za emergency zinazojitokeza, kwa sababu kuna vitu kama ni lazima uende chuo au kapige short course ya mwezi mmoja ya basic driving. Kwa hiyo weka budget ya kuanzia 450,000 hadi 500,000. E bwana, usisahau kusubscribe. Nikutakie mapambano mema.